Baada ya Hod Shaban atakuja Anwar Samali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nabiyyi alladhi ja'ana bikitabin kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha, man tamassaka bihima 'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi adh-dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad min yawmina hadha ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, ana talibu min at-turab, mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi. Ataalamu fil madrasatu fi sabilillah, ninaisoma katika madrasatu fi sabilillah. Amma ismi, ama jina langu Hud ibn Shaaban, Hud mtoto wa Shaaban. Ana uqiftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, ila almawaidha, ili niwatoleeni nyinyi mawaidha. Yabna Adam, anasema msemaji, ewe mwanadamu, ma min yaumin jadid, hakuna siku mpya itakayokupambazukia wewe, illa isipokuwa siku hiyo, wal ardhi, na ardhi, tukhatibuka, ardhi inakuhutubia wewe, wataqulu al-ardhi, na inasema ardhi, yabna Adam, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahri, unatembea kwa maringo juu ya mgongo wangu, unatembea na kumwasi Allah juu ya mgongo wangu, unatembea na kuwakejeli watu na kwenda sehemu ambayo hairuhusu Allah juu ya mgongo wangu. Wa maswiruka fi batni, na mwisho wako ni ndani ya tumbo langu. Watadhaka ala dhahri, na unacheka juu ya mgongo wangu, unacheka kwa kumkejeli mtu, unacheka kwa kumfedhehesha mtu, unacheka na kumwasi Allah juu ya mgongo wangu. Thumma tabiki fi batni, kisha utaja kulia ndani ya tumbo langu. Watudhnibu ala dhahri, na unafitinisha juu ya mgongo wangu. Thumma tuadhabu fi batni, kisha utaja kuadhibiwa ndani ya tumbo langu. Wataakulu shahawati ala dhahri, na unakula matamanio ya nafsi yako juu ya mgongo wangu. Thumma yaakuluka dudu fi batni, kisha utaja kuliwa na wadudu ndani ya tumbo langu. Ya magharuru, ewe mwenye kudanganyika. Ya magharuru dunia, ewe mwenye kudanganyika na dunia. Wa yaqulu alqabri, na linasema kaburi, ana hufratun, mimi ni shimo, min hufari nar, miongoni mwa mashimo ya moto. Inna aswaita, ukiwa unamuasi Allah. Wa raudhatun, na ni kiwanja, min riyadhil janna, miongoni mwa viwanja vya pepo. In ata'ta, ukiwa unamtii Allah. Yabna Adam, linasema kaburi, ewe mwanadamu, ana baitul wahsha, mimi ni nyumba ya upweke. Wa ana baitul wahda, na mimi ni nyumba ya mmoja. Wa ana baitul dhuluma, na mimi ni nyumba ya kiza. Wa ana baitul masala, na mimi ni Nyumba ya maswali. Wa ana baitul hauli, na mimi ni nyumba ya kuzungukwa. Wa ana baitul atash, na mimi ni nyumba ya kiu. Ana baitul juu, na mimi ni nyumba ya njaa. Wa ana baitul fidhihati, na mimi ni nyumba ya fedheha. Wa ana baitul niran, na mimi ni nyumba ya mioto. Wa ana baitul mizan, na mimi ni nyumba ya mizani. Wa ana baitu sharri, na mimi ni nyumba ya shari. Wa ana baitu kulla sharri, na mimi ni nyumba ya kila shari. Illa man rahimahullah, isipokuwa kwa yule aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu. Wa huwa arham, na yeye ni mwenye huruma, rahimi, mwenye kurehemu. Wallahu wa rasuluhu a'lam, na Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio wajuzi. Wa billahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kuliko muwafaka. Wa ilahunna, na mpaka hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.